Mimi kama Nuru Okanga nataka nianze na kusema hivi.
Songa nyuma kidogo hapo.
Baba yetu Raila Amolo Odinga, the former prime minister kwa nchi yetu ya Kenya, alijoin the government. Mimi nataka kusema hivi, kama baba unapenda watu wako, ulikuwa na manifesto kabambe, ulikuwa umetuambia free education 6,000 na Baba Care. Chukua hiyo manifesto yako, pea Ruto, tukupee namba yetu ya M-Pesa, ututumie 6,000 yetu. Vijana oi! Vijana ria! Vijana tibim! Vijana oi! Namba 2, chukua hiyo manifesto yako, pea Ruto, tutumie bure, kwa sababu ni ajenda ulikuwa umetuambia na uko ndani. Chukua hii ajenda yako, upee Ruto, uunganishe watoto wetu wasome free, wasifukuzwe school fees from nursery to university. Si tuko sawa nyinyi wananchi? Si baba ako ndani? Sasa alikuwa na manifesto na alikuwa ametuahidi 6,000 free education na baba ke achukua apatie Ruto au manifesto akuje kwa Ruto tupate 6,000 tusome free na tutubiwe free. Hapa nimesema mbaya? Si baba ako ndani? Sasa tutagonjeka tukatwe faini na baba ako ndani, na sisi ni watu wake, tunataka tutibiwe free kwa sababu baba ako ndani, si ndio? Namba 2, nataka niseme hivi, nyinyi wananchi, nyinyi wenye mko hapa, Kenya iko na shida. Kenya iko na shida 90%. Na jana mliona mkubwa wa majeshi akitoka akasema ya kwamba ati ukisema Ruto must go utashikwa. Sisi tuko sawa, tuwekwe ndani. Kazi ya kusema Ruto must go sio ya Wairiri, Kahiriri ama Wairiri, hiyo sio kazi yako. Hata Ogolla alikuwa hapo. Mwanajeshi yoyote hafai kuhusika na siasa. Nyinyi ni kulinda nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie, katika jeshi yetu ya Kenya tuko na shida. Kama wewe ni Mjaluo, Mkikuyu, Mkisii, Mkamba, uko na shida pale kwa jeshi. Kuna wengine wanajeshi nimemiti nao leo. Hairiri alienda peke yake kuongea hiyo kitu, kwa sababu Ruto anataka kwenda Mount Kenya, anajua Mount Kenya wataiba Ruto must go, anataka akienda huko wasiimbe Ruto must go. Ruto must go home. Hairiri, I want to tell you, Ruto must go home. Ruto must go home. Upende usipende. Wewe keep quiet. Mimi nataka niseme hivi, mimi kama Nuru Okanga, sisi kabila zingine tuko na shida. Ruto amefuta watu wetu pale kazi, amenyang'anya vyeo watu wetu, amepea watu wake. Na sisi hatuwezi kubali ati mwanajeshi akuje kudictate. Tuambie wewe Hairiri ulikuwa umepanga nini? Kazi yako sio kazi Hairiri. Keep quiet.
Kairiri, Kairiri, Kairiri.
Kairiri. Eh? Kairiri. Kairiri. Hairini. Hairini ama Kairiri? Hairini. Kairiri. Irene. Nataka niambie Irene.
Kairiri.
Wewe Kairiri, kazi yako sio kuongea politics. Kazi yako ni kwa keep quiet please. I'm up. Order. Nataka niambie mkubwa wa majeshi ya kwamba kazi yako tangu independent, mwanajeshi hajai husika na siasa. Wewe uko kwa mshahara na unakula zaidi ya milioni 3. Sisi hatuna mshahara, na sisi tuko na right ya kukosoa government kwa sababu sisi ndio tumefinywa. Hiyo kitu Ruto ndiye alikuambia ukuje utupatie message. My friend, Tuko na wewe bamba kwa bamba. Ukitaka, nimesikia umepiga kule simu US ukaambia jamaa atutatuma DCI ama intelligence wakujwa ni madi. I'm ready. Mimi siogopi. Who is Kairiri? Kairiri ni nani? Kairiri sana pumua. Si pia mimi napumua. Sana vaa longi. Si pia mimi navaa longi. Sana kojoa. Si pia mimi nakojoa. Sana pupu. Si pia mimi napupu. Sana lala juu ya bibi. Si pia mimi nalala juu ya bibi. Si bibi yako ako na matiti. Si pia bibi yangu ako na matiti. Yeye ananishindia pesa na kirauni peke yake. Hakuna kunyoria. Na huyu president, nyinyi watu wa Mount Kenya ndio mmelileta. Na sasa hivi mnatuambia tutanyoria. Nyamaza tuwatetee. Nyamaza. Mr. Speaker, nikimalizia kwa big respect, nataka niambie maaskari wetu wa Kenya na wanajeshi, nimezungumza na nyinyi, wengine wameniambia waingie TikTok kwa kupenda kwao, wanaingia TikTok kwa sababu mshahara pia imekatwa. Nataka niambie Ruto, nyinyi polisi na jeshi mumeniambia mnangojea tu 2027 mlinde kura ya Kalonzo Musyoka kama ya Matiang'i. So mmeniambia nyinyi polisi na msikuje kunishika. Juu nyinyi ndio mnanipea information nyinyi. Na nikishikwa leo, tafadhali DCI Nurdin Haji, chukua simu yangu, chunguza polisi wale wamenipigia simu. Kwa sababu imesemekana Mluya, Mkamba, Mkisii, Mjaluo akiongea anafutwa kazi. Wanaweka Mkalenjin hapa kwa maidi, Wakalenjin wamejaa hapa, Wakalenjin wamejaa kwa ofisi. Ukienda hapa Buruburu, Wakalenjin. Ukienda hapa Matopeni, Wakalenjin. Idara yoyote inahusika na pesa, Ruto hataki kuweka kabila ingine. But Ruto, I want to tell you, nataka nikuashue, coming 2027, believe me, upende usipende, utume Kairiri, usitume Kairiri, utume sijui Nurdin Haji, usitume Nurdin Haji, pack and go home. Nikimalizia, Mr. Speaker, for big respect, nikimalizia, mimi nataka niseme nyinyi wa Kenya, katiba yetu inaruhusu watu kujieleza. Saa hii Mr. Speaker, venye tunaongea, wanafata Babu Owino bamba tu bamba. Wamewacha Waluke mwenye aliiba 300 billion. Wameacha Anne Waiguru mwenye aliiba. Pia Ruto mwenyewe amejisahau, alikula 700 billion. Kuna mtu mwingine akaapa Kaboko, huyu Kaboko. Hii bunge ndio kusema ukweli. Kama parliament imeshindwa kuwakilisha wananchi, hata kama wewe uko kwa serikali, ukileta mchezo wewe utatoka hapa mbio. Sikudanganyi. Sisi kama Wakenya tunapitia maisha ngumu, na Babu Owino hata hajaiba 10 bob. Mkitaka kufuata Babu Owino, mshike Mudavadi alikula embassy ya Wetangula alikula embassy ya Kenya. Mudavadi aliuza makaburi hapa. Kalonzo wewe unajua. Mudavadi mpaka anauza shamba ya marehemu kuzikwa. Anauza. Huyo si Mluya. Sisi Waluya tunaogopa maiti. Kama Mudavadi anaweza uza shamba ya maiti, huyo sio Mluya. Tunasema hivi, tafadhali Mr. Speaker, go and tell Ruto kama anataka corruption, yeye mwenyewe aanze na yeye ajipeleke ndani. 700 billion alikula. Na sisi kama samaki ndogo akitushika, mimi hata sasa nikuuliwa, unaona speaker, nikiuliwa mimi nitajua Ruto ndiye ameniua. Nikizikwa na mnyonga State House.